Katika nyakati ambazo unatakiwa kujenga nyumba yako, ni wakati huu ambao wewe unapata pesa, japo unaona pesa ni ndogo haitoshi kujenga, lakini mimi nakwambia pesa hiyo ndio inatosha kujenga, kwa sababu uwezekano wa kuongeza kipato zaidi ni mgumu. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, unachotakiwa kukifanya ni kuanza taratibu kwa kununua baadhi ya matirio muhimu, na sio lazima ujenge nyumba moja kwa moja ianze mwanzo mpaka mwisho. Hapana, unaweza kuanza msingi na baada ya hapo ukajipanga kuanza kujenga boma, na baada ya hapo ukamaliza, ukajikuta paka unamaliza jengo lako. Wengi wameanza ujenzi na wamejenga majengo yao mpaka wanayamaliza, ikiwa kwenye akaunti yao au akaunti zao za kifedha hazijawahi kusoma hata milioni 2. Na hii ndivyo ambavyo wanafanya wengi ambao wamefanikiwa sasa kujenga nyumba zao. Hii nyumba nimekuletea ina vyumba viwili vya kulala, vyote ni single bedrooms. Kuna makosa yalifanyika hapo kidogo, kwenye chumba kimoja kimeandikwa self bedroom, lakini vyote ni single bedrooms. Kwa hiyo hiyo isiwe mada sana. Lakini pia pamoja na kwamba vyumba vyote ni single bedrooms, pia kuna sebule kubwa pamoja na jiko, lakini kuna choo cha public ambacho choo hicho kipo nje ya jengo. Choo hichi kinaweza ikatumika pia na watu ambao sio wahusika wa nyumba hii, kwa maana watakao kuwa wakitokea nje wanakuja kukutembelea na vitu kama hivyo. Na hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 1200 peke yake, lakini pia jumla ya bati 50 za futi 10 na mbao za kenchi ni 100 kamili. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini bati 50 za futi 10 ikiwa kuna baadhi ya ramani ambazo kidogo zinakuwa na sifa kubwa kuliko hii na zinakuwa na idadi ya bati hizo hizo. Ni hivi. Idadi ya bati inaweza ikawa nyingi kutokana na jengo limekaa aidha kiurefu au limekaa kiupana. Sawa? Hili jengo limekaa kiurefu. Kwa hiyo kwa urefu unakuja na idadi ya bati zile zile. Na jengo hata kama likiwa limekaa kwa upana, inaweza likaja na idadi ya bati zile zile, kwa sababu bati zitalazimika kwenda juu zaidi kuliko kukaa katika namna ya urefu. Sawa? Hiyo ndio inapelekea bati zinakuwa katika idadi hiyo hapo. Lakini pia idadi ya tofali ambazo nimekutajia hapo hazihusishi tofali zitakazotumika kuandaa msingi, kwa sababu tofali zitakazotumika kuandaa msingi zitategemeana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Hii hapa una uwezo wa kuijenga, na ninakwambia ya kwamba uwezo huo unao, kwa sababu ninaona wengi wakijenga nyumba hizi kwa gharama ndogo sana. Na unaposema gharama ndogo sana, haimaanishi ya kwamba utajenga kwa 800,000 au utajenga kwa 700,000. Hapana, una uwezo wa kuanza taratibu taratibu mpaka unamaliza, usione machungu ya kujenga nyumba za design hii hapa. Kuna baadhi ya vitu vya kuviepuka, sio lazima utumie material ghali sana kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa classic kama hauna uwezo wa kufikia huko. Sawa? Ni vyema ukaangalia namna ambayo itakuwa ni sahihi ya kujenga nyumba yako, utumie material ambayo kidogo yatakuwa ni rahisi ili uweze kuhakikisha kwamba nyumba yako inakamilika. Kama unaishi au unapatikana maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, hakuna ulazima wa kutumia tofali za blocks, na nimekuwa nikiwaambia siku zote, tofali za blocks na tofali za kuchoma ni bora ukatumia tofali za kuchoma, kwa sababu tofali za kuchoma ni imara zaidi ya tofali za blocks, kwa sababu tofali za blocks zinaandaliwa na watu ambao wanaandaa tofali hizi kibiashara, na wengi huwa wanajitahidi kupunguza ratio, sawa, ili waweze kupata idadi ya tofali nyingi na waweze kupata faida. Sasa hii huwa inapelekea tofali hizi kuwa chini ya kiwango na zinakuwa hazina ubora kabisa. Sasa tofali za kuchoma hazinaga hiyo, kwa sababu zikiandaliwa chini ya kiwango, zitakapokuwa zinachomwa huwa zote zinaharibika, kwa maana zote zinapasuka. Kwa hiyo ni vyema ukatafuta tofali hizo za kuchoma na gharama zikapungua kwa ujenzi wako. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.